Unasikiza Sanaa Radio ambaye ndiyo redio nambari 1 nchini Kenya. Kumbuka kwamba leo ndiyo siku ile ambayo tunatarajia wasanii katika studio zetu katika kipindi chetu cha Jitambulishe. Kumbuka kwamba kipindi hiki huwa kinakujia kila siku kuanzia mida ya saa 10 hadi saa 1. Kwa hivyo usiondoke kama unategea tegea, bali basi endelea kutegea tegea, tufuatilie katika tovuti zetu katika mtandao wa Facebook @sanaaradio.com. Vile vile unaweza kututumia ujumbe mfupi katika nambari ya studio zetu ambayo ni 0732915139. Kwa hivyo usiondoke, manake sikia wimbo huu tu alafu utajua utakuwa unasikiza nani eh? Kwa hivyo kumbuka kwamba leo ni wazee wazito kutoka maeneo ya Mbururu watakuwa wanajaajaa ndani ya studio. Usisahau kwamba wameshawasili eh? Na tayari nasikia kwamba safari ilikuwa refu eh? Kajasho kana mwaya mwaya tu, wanapunga upepo hapo nje kidogo, wanabugia bugia ka kinywaji kidogo, wanapata kopo la maji hivi, kisha watakuwa wanaingia ingia ndani ya studio zetu. Kwa hivyo usiondoke hadi watakapoingia, tupakulie tuweze kujitambulisha eh? Ai, we ni nani eh? Ukose miziki kama hii kujiburudisha eh? Jamaa, una tune, unatafuta radio gani kando na Sanaa Radio? Nafahamishwa kwamba katika chumba cha pili wageni wangu washakuwa tayari tayari eh? Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha wageni wangu waingie katika studio zetu za Sanaa Radio ili kwamba tuweze kujitambulisha, alafu tutakuwa tunaendelea, tutajua kwamba mambo yatakuwa bambam kabisa eh? Wageni karibu, karibu, karibu katika studio za Sanaa Radio.
Okay, asante, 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 asante. Asante, asante.
Ingia katika studio zetu, karibu kiti. Unaweza ukatulia hapa.
Yeah. Yes.
Jambo, karibu sana kwenye Sanaa
Jambo sana.
Jambo, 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 jambo.
Radio. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi chetu cha Jitambulishe, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku kuanzia mida ya saa 10 hadi saa 1 usiku. Najua kwamba mmefuatilia fuatilia kipindi hiki na mnakifahamu, sio eh?
Tunakifahamu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Karibuni. Kwa hivyo jihisi mko huru. Hapa ni ndani ya Sanaa Radio. Hapa ni kipindi ambacho mara nyingi watu huwa wanakitegea kwa wingi. Kwa hivyo tambua kwamba katika mitandao ya Facebook wajumbe wetu, wafuasi wa kipindi hiki wanazidi kututegea tegea eh? Kwa hivyo kwamba wametegea wajue leo katika studio zetu tuna nani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tusiandikie mate na wino upo eh? Ndugu ambaye mmoja ameniketi mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Ningependa tuweze kujitambulisha eh?
Okay.
Utatuambia unaitwa nani, alafu baadaye tutaendelea.
Ya. Kwenye studio leo tumefika na
Naam, tuambie kwa majina ni nani, unatokea tokea wapi?
okay, mi naitwa Kennedy Wanyonyi, natoka Mbururu. Hapa hapa ndio nyumbani.
Asante, anasema kwamba anatokea maeneo ya Mbururu, huko ndio nyumbani. Kwa hivyo acha tumpate mgeni wa pili akiweze kujitambulisha, kisha tuendelee.
Asante sana. Mi naitwa Bernard Wanyonyi na hapa hapa tu ndio nyumbani.
Asante sana. Kwa hivyo katika studio zetu tambua kwamba tuna Bernard na tuna Ken. Wacha tuone wageni wetu wa siku ya leo wametuletea nini katika studio zetu eh?
Yes. Yeah.
Kwa hivyo kabla hatujaenda mbali, najua kwamba unajua nilikuwa nimeshawaibia siri wasikilizaji wangu eh? Mimi huwa nakuwa na wivu sana na wasikilizaji wangu, sipendi wakifinywa sana na tamaa.
Mhm. Ah.
Kwa hivyo nimeshawaibia siri, nikawekea muziki wenu.
Ni kweli.
Ehe.
Kwa hivyo tayari wameshasikiza kitu kidogo.
Kwa hivyo washasikiza sikiza kiasi.
Naam, kwa hivyo washasikiza sikiza. Kwa hivyo
Mhm.
Wamesikiza.
ningependa sasa katika kitengo kilichosalia utuambie wewe wacha turudi kwako ndugu Ken eh?
Yes.
Tueleze kwa kifupi tu.
Mhm.
Maanake nasikia kwamba hili ni kundi, si mtu mmoja. Ndio maana mmekuja kama wawakilishi wa kundi hili, sio?
Yeah. Okay.
Tueleze kwa kifupi kundi hili linaitwa nani na mnafanya pengine kazi gani, msikilizaji akapate kufahamu kile ambacho mnajihusisha nacho.
Mhm. Yeah, asante sana. Ndio wakati huu sasa tunasema kikundi changu kinaitwa Simana Band.
Simana Band eh?
Simana Band.
Ili neno Simana Ni la Kiswahili ama ni la Kibantu, la Kiluya hivi?
Mhm. Ni la Kiluya Kibukusu.
Oh, Kibukusu. Kwa hivyo Simana ina maana gani?
Ehe. Simana ina maana upendo.
Oh, kwa hivyo ni bandi ya watu ambao wanahimiza upendo.
Upendo ya.
Aha, aha.
Wanahimiza upendo kote kote nchini.
Sawa sawa.
Ya.
Nafurahia. Kwa hivyo sasa ni nini kwanza kiliwachochea haswa ama nini kilichofanya mkaamua kuteua mada ama anwani hii kwamba kikundi chetu, mbona hamngeita Mwewe Band mkaamua tu Simana Band eh?
Mhm. Hapo hivyo ilikuwa hivi.
Aha.
Mwanzo kabisa tulianza tukiwa shule, mambo na music, cheza kidogo, mapambano na wenzangu huko chini kunaitwa nini Misimo.
Mhm. Mhm.
Misimo Primary nimekuwa pale, nikicheza litungu kwa shule.
Kwa yaani ulianzianzia tu shuleni?
Bas, ya, nilianzia shule.
Aha, aha.
Nilianza nikiwa class 4,
Kwa hivyo hiki ni kipawa, si mambo ya kulazimisha.
ni kipawa, ndio hivyo.
Aha.
Sasa nimeendelea, nikatoka Misimo, nikakuja Masaba Primary Kiminini.
Mhm.
As, nikaendelea hivyo, nikaenda hadi KICC mara tatu.
Mhm.
Kericho nimeenda mara pili.
Kwa hivyo tuseme kwamba hiki tuseme kundi lenu, iwapo nina sherehe, kwa hivyo ninaweza wafikia fikia moja kwa moja, mnaleta burudani eh?
Ehe, yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Haraka haraka, ni ukweli, tunafika mara moja.
Mnafika mara moja. Ah, najua ada hiyo hamwezi kusema hewani, lakini ni ya kuelewana, si ndio?
Ah, ah, hiyo ada ni binafsi.
Kuelewana.
Ah, ni ya kibinafsi eh?
Yeah.
Unajua mnaweza sema. Kisha nikasema pengine mmeunda hela nyingi mniachie kitu, maanake pia mimi natafuta tafuta hizi hela, msio wachoyo.
Ah, zi.
Lakini anajua
Tunatafuta.
Ndo sasa tumeanza mwendo.
tutaonana pale nje ya tent kidogo, alafu mtakuwa mnaniachia kitu kidogo eh?
Mhm. Okay.
Hapa msinipe hadharani,
Ah, tuwezi weka hewani.
Ni kweli.
huenda nikapigwa nyara pale nje nikitokea
Hey, bana. Ndio
Ndio, ndio.
studio zetu eh?
hivyo, ndio hivyo.
Ni kweli.
Najua ukame kumezidi.
Ehe.
Aya, sawa sawa. Kwa hivyo
Yeah.
unajua unanipeleka mbio sana ndugu Ken.
Mhm.
Nilikuwa naenda katika swali hilo nikuulize pengine mmewahi kuwasilisha wapi? Tayari umeniambia mmewahi kuwasilisha maeneo mbalimbali, umeniambia mmeenda hadi KICC, mmeenda Kericho, tayari umeshanitajia.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hivyo labda pengine niulize hivi.
Okay.
Huko KICC mlialikwa alikwa vipi? Mlipataje hizi connection?
Mhm. KICC ilikuwa ni mambo na shule.
Oh, shule. Ehe, ehe.
Primary.
Ehe.
So, nilikuwa na walimu wangu hapo hivyo, ndio hivyo.
Drama festivals. Aha.
Sasa nikawa ehe,
Unajua mimi napenda drama sana eh? Laiti ningekuwa shuleni. Ulisomea wapi?
nisomea Mburu nini Misimo Primary.
Misimo. Misimo inapatikana patikana wapi?
Yeah, Misimo Primary.
Mbona wazazi wangu hawakujua kwamba kuna shule kama hii?
Ina
Wangenipeleka huko. Maanake naona tungepiga hatua sana.
Misimo
Ni ile tu sijalitungu, sijajua kushika vizuri.
ndio hivyo na utajua.
Ah, mtanifunza sawa sawa. Kwa hivyo si neno.
Mhm.
Ndugu mpenzi msikilizaji wa Sanaa Radio, kumbuka katika kipindi chetu cha Sanaa Radio ni kipindi ukipendacho, kipindi nambari 1 nchini Kenya, kipindi ambacho hakijawahi kuwepo kando na Sanaa Radio, ambacho inakuletea kipindi hiki cha Jitambulishe. Kwa hivyo katika studio zetu tayari tumeshajua tuna ndugu Ken na vile vile tuna ndugu nani hapa?
Bernard.
Bernard, eh? Ben.
Yes.
Nilikuwa natafuta hilo Ben. Hilo Bernard la karefu, eh? Ndugu Ben na ndugu Ken.
Ben. Yeah.
Ken.
Yaani n. Sasa mimi nijiitaje ndio tufanane?
Mhm.
Sasa mimi naitwa Kisa Juma, sasa nije Kisa Jumni ama ndio ikuwe Ken, Ben, Jumni.
Itabidi Jumni.
Ah, sawa sawa. Kwa hivyo kwenye studio tuna ndugu Jumni, ndugu Ben na ndugu Ken.
Jumni. Ndio hivyo.
Ah, ndugu Ken.
Yeah.
Samahani kidogo. Pengine kabla tuendelee. Si unajua umetuambia hili ni jambo la muhimu sana.
Mhm.
Umetuambia kwamba nikiwa na warsha za pengine tamasha mbalimbali, niwe na sherehe, naweza nikakualika ukaja katika sherehe hiyo ukatutumbuiza.
Ndio hivyo.
Pengine utuambie, umpe msikilizaji namba ya simu kwanza kabla tuendelee, aanze kuchukua nambari hiyo. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ngoja kwanza.
Yeah.
Chukua kalamu. Natumai kwamba una kalamu ama una simu yako. Unaweza ukabofya namba hii ambayo ni ya Simana Band, band ambayo inahimiza upendo. Kama una sherehe na unataka upendo udumu, waalike Simana Band, eh?
Mm. Mm. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kama unaona kwamba kuna mtafaruku katika familia, waalike, mtasimana, yani kupendana.
Ndio hivyo. Ehe.
Sawa sawa, chukua namba hii ambayo ni 07
12 10 35
12 35
66 75.
66 75.
Tarudia tena.
Tutarudia 07 12 35 66 75, 07 12 35 65 66
12 66 75. 66 75.
75. Unajua kizungu si mdomo wangu lakini mtaniwia radhi.
Kiingereza ni lugha ya wageni.
Kwa hivyo bila kupoteza muda katika Sanaa Radio, ikiwa tukiwa na wageni, huwa napenda sana kuwapa wageni muda huo wote ili wakaweze kutuletea kile ambacho walikuwa wamepanga kutuletea. Kwa hivyo ningependa kuchukua muda huu niwakaribishe ndugu Ken na ndugu Ben ili wakaweze kututumbuiza. Najua wametembea na vifaa vyao. Mimi kazi yangu itakuwa kutingiza tingiza kidogo, kutingiza tingiza kidogo, inaitwa kama beka.
Ya. Kama beka, kama beka pale. Kama beka.
Lakini nitakuwa naangalia mnafanya nini alafu nafanya.
Ndio hivyo.
Unajua niliona mtu mwingine alijaribu ikakataa, ikabidi akaingiza mkono kwenye koti sana anafanya hivi.
Aya, akaisaidia.
Sitaki yangu ikuwe hivyo, mimi nataka ikuwe ile original. Akaamua kuisaidia. Kwa hivyo mnaweza mkachukua sanaa zenu kisha tuanze kuburudisha watazamaji na wasikilizaji wa Sanaa Radio ambao wanatufuatilia moja kwa moja ndani ya Sanaa Radio na wengine wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, kwenye mtandao wa Facebook @SanaaRadio, kwenye mtandao wa Twitter @SanaaRadio na ndani ya www.sanaaradio.ke ambao wanazidi kutufuatilia.
Ehe.
Kwa hivyo mnasubiri nini? Kipenga? Hebu kwanza ngurumisha kidogo tusikie, eh? Ngoja ngoja.
Unaisikia?
Ah, si unipe tu nishikie kidogo. Angaa pia mi damu ichemke. Nimeona umefanya.
Si ndio hivyo?
Ah, kumbe ni muda kidogo tu nitakuwa najua, sio?
Ndio.
Haya basi, wacha tupate jamaa hawa tuburudishe katika wimbo wao. Huu wimbo unaitwa nini?
Mbukanga.
Mbukanga, kwa maana
Maana yake nashangaa.
oh, unashangaa. Haya, tuende kazi basi, eh? Kwani kuna nini?
Ya.
Iko nini?
Bana bamayi bane kura kinekila wakonenje. Narudikila wakenda sinduloza kama kanenje.
Hey.
Niyo bali basi bena kumurwe kwafunile namna
Namwe sina.
Eh?
Babas.
Uche.
Bukanga bungulomeze mbukanga. Bukanga baluya bujawananu. Bukanga bakame.
Chimikhaye khurebe namule khwabecha wananu, namule khwabecha wananu, babubi khucha wananu mayi,
Aha.
babubi khucha wananu,
Ngoja kwanza, shikilia hapo kidogo.
bateba khucha wananu.
Ai, ai, ai. Mbona mnanipeleka mbio hivi jamaa? Ai, ai, Ben.
Yes.
Ona vile nimeanza kusweat. Jamaa, mziki kama huu utakuwa unangoja nini?
Mm. Hiyo ni furaha.
Utakuwa unangoja nini kutingiza? Umesema mabeka eh?
Furaha ndani ya moyo.
Hey, ona nishaanza kusweat na kazi bado.
Kamabeka kamabeka.
Wa.
Ehe.
Si tuendelee tu. Acha tumalizie. Mbona tukatize huu utamu? Tuendelee, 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 tuendelee. Oh. Oh.
Ngele.
Abwene awo mukhabikula khuli bungali sana, khwakhatibya bandu befwe nebunyindafu neburana khubela kamakhuwa kekura kano.
Eh. Mhm. Eh.
Kwa hivyo
Eh.
nendile ndio mwana mukhabikula, nenyile kumbukekho balebe base Bendala Sekisa Wakoli, Peter Sekisa, bana khwamila khu omutiti mpaka sibakulu, kimilembe sa kikwengo bilombilomba khangeyo yola papa murie ne mayi murie Tom Masinde, Mary Khandaka, kimilembe busa.
Eh. Eh.
Olina Simon wa Peter Sex, olina Simon wa Peter Sex.
Orio.
Orio. Abwene awalomile khungalya emukwi yo khwasima sana bwana Ken khulomba inyafasi yino
Eh.
2007 khwatibya abandu befwe zaidi sibela sa paka sayi.
Uh-huh.
Namila akhundyo ndima chimbilo paka Mbururu khukhesiakho jirani wase bali Mama Linda nende omwana wefwe mwene Linda Jana nende omukokolo Dorika ndibirira chande tawe, alala nende Machoine khwama headquarter, fani we kumupira sana, yasimba kumupira, shabiki wa Rangers nende Geoffrey Wangumuli yesi khubechanga naye, khutimanga naye khubarabara okhu nikhulwana khukasi yefwe ya bodaboda.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh. Uh-huh. Mm.
Asante sana.
Eh.
Olini.
Eyaya abwene mwana wefwe sesi nibasyanga sana senibililanga 2007 tawe, abele abwene amenyele mungeng'oli nachila muno mwabalindi khenya khubukula ching'eni oli natima chimbilo nola khukholanga makhuwa enyuma kafukafu. Abwene sesi mbelelanga sana, lakini senibililanga abana bange nibo welekambelesya munane ta.
Mm.
Simakulu bamulanga bali Sefanyanga alala ne Kizito, Brenda, Valentine alala nende Jose. Senibililanga nandi tawe nali Mulucho Primary alala nomukoko wange niye balanga bali Veronica Nafula alala nende Jacqueline Nalwende, Stella Nafuna nende Karo Nasimina ali mukisimo.
Mm.
Abwene ano masanandi kimilembe bana befwe okhoya khwambana alala ne basani okhalekhananga ta. Geoffrey Wekuka, Bernard nende Kennedy Tonge.
Eh, nao.
Abwene abana befwe okhalekhananga ta, Maji Moto alala nende Tony musanii mkubwa wa Mambururu khumwibilileko Yesu mungalikhile.
Mm.
Buganga mukumeze mbuganga, buganga baluya khucha wananu, buganga kumekeze mbuganga, buganga baluya khucha wananu, buganga luzuyeze mbuganga, buganga
Kama beka.
Kamabeka.
Wa. Yaani nawaambia Broken na Ben,
Mm.
Yes.
mimi hualika wasanii katika studio zetu za Sanaa Radio, lakini sijawahi kudance mpaka nikasweti hivi.
Yes, yes.
Leo mmeniweza.
Nasikia jasho imetoka.
Wa! Eh?
Hii imekutoa jasho kweli kweli.
Nakwambia leo hii mmeniweza.
Kweli kweli.
Sijui niwakaribishe tena lini siku ingine.
Siku yenye utatuambia, utatuambia
Siku yenye ndio
Mtakuwa radhi kufika, si ndio?
hata kesho, hata kesho kutwa.
Mkuje mtutumbuize katika studio zetu za Sanaa Radio.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ikiwa ndio umeingia ingia ama unazidi kusikiza Sanaa Radio, kumbuka kwamba hiki ni kipindi cha Tujuane, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku mida ya saa 10 hadi saa 1 jioni, na ndani ya studio nina wazee wazima, wazee wazito kabisa katika sanaa ya muziki, miziki ya
ni kweli.
Ya.
Kiluhya, wanaojulikana kama Simana
Simana Band.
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 Litungu, unaweza ongeza ile neno litungu mbele, ndio yupo.
Litungu Reloaded, eh? Ai, jamaa leo wamenifaulu.
Utamu halisi.
Mpenzi msikilizaji, unaweza acha comment zako ndani ya Facebook ikiwa unatufuatilia mbashara kabisa at sanaaradio.com, ama vile vile unaweza kutufuatilia ndani ya ukurasa wa Mashairi ya Mwalimu Sikujua au katika ukurasa wangu wa Facebook Mwalimu Sikujua, na itakuwa ukiacha ujumbe wako pale utakuwa unatukosha zaidi, tutakuwa tunausoma soma, tutakuwa tunafarijika zaidi, na vile vile tutakuwa tunapata ujumbe tunakwamba tunajua unatufuatilia ukiwa wapi. Usisahau kuacha maeneo ambayo umetegea tegea Sanaa Radio, na basi zidi kutuma ujumbe wako. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa naambiwa kwamba wajamaa hao Simana Band wanapatikana katika mtandao wa YouTube.
Yeah, YouTube.
Mtandao wa YouTube. Mwanzo hujatuambia Facebook tunakufuata at nani?
At Kennedy Wanyonyi, Facebook.
At Kennedy Wanyonyi ndani ya mtandao wa Facebook, vile vile katika mtandao wa YouTube.
Yeah. Kwa YouTube unapata kama Simana Band.
Enda kwenye mtandao wako YouTube, tafuta Simana Band, Simana, Simana, vile navitamka Simana Band.
Simana Band.
Kisha
Official video.
official video iko pale ya kuchawa nano Mbukanga, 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 na shangaa.
Mbukanga. Sio mganga, Mbukanga, Mbukanga. Ndio hivyo sasa.
Wa. Kwa hivyo ukifika pale kwenye mtandao wa YouTube, katika tafuta Simana Band, click hapo, subscribe, usisahau kubonyeza kile kidufe cha kengele, yani alarm.
Unajua tukiongea hivyo.
Kila wakati watakapokuwa wanaweka wimbo mpya, utakuwa wa kwanza kabisa kushika au
Pata.
Kupata.
kupata wimbo huo. Kisha ukishafanya hivyo, wacha komenti yako na sisi tutakuwa tunazidi kusema nawe na tutazidi kuburudika zaidi.
Tutashukuru sana.
Hawa ndani ya Sanaa Radio, kumbuka ni Simana Band, Na kipindi ni Jitambulishe, na kwamba kipindi hiki nahodha wake ni Kisa Juma, nikiwa hapa nimekalia kalia kati ya madume haya mawili ambayo yamenikosha kweli kweli.
Ndio hivyo. Hivyo, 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 ndio hivyo.
Ukiniona jasho la ni mwaya mwaya, unaona hata nimefungua shati ili nikaweza kupata unyunyu.
Yaani khwakhutikie.
Oh, hii ndio inaitwa kutikia.
Khutikia.
Alimo sindu.
Olimo sindu.
Oh, ehe. Asante sana. Kwa hivyo nimefurahia sana uwepo wenu katika studio zetu za Sanaa Radio, na ningependa tu yani nisonge kando kidogo tu, mumalizie tu huu wimbo msikilizaji anapoacha ujumbe wake.
Asante sana. Okay.
Aya, twende kazi.
Buganga baluyeze mbuganga. Buganga baluya uchawananu. Buganga baluyeze mbuganga. Buganga baluya uchawananu. Balubika yendo mendio. Iwitochi yendo mendio. Josefu yendo mendio. Bubaka yendile ndienywe. Bubaka yendile ndienywe. Uchawananu. Uchawananu baye. Nebandite balanga bari Simananga. Niyo khukenda khurenjanga sa buwambani bwongene. Nakhikombele Baluya bosi, babele bakhangarani, babele babami befwe, bakhulela, babe
Aya, aya, aya,